Naam, shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi. Ikiwa wewe ndo kwanza unaungana nasi, ni habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam kinapoteza zaidi ya shilingi bilioni 2.2 kila mwaka kutokana na wenye mabasi wengi kuacha kutumia kituo hicho na kujenga ofisi zao maeneo mengine ambapo hutumia ofisi hizo kama mahali pa kupakia na kushushia abiria wao. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na meneja wa kituo hicho Isaac Kasebo wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI walipotembelea kituoni hapo kwa lengo la kuangalia maendeleo ya mradi huo, ambapo wabunge hao wameelezwa kuwa kiasi kinachokusanywa kwa sasa ni shilingi bilioni 3.16 sawa na asilimia 58.
Changamoto inayokabili kituo chetu cha Magufuli, ya kwanza ni mabasi kupakia nje ya kituo na kusababisha upotevu wa mapato ya kituo. Ya pili ni kutokamilika kwa eneo la basement 1 na basement 2.
Na vile vile kama mabasi yanatoka masaa 24, mabasi matajiri wengi wamejenga stendi nje. Kwa hiyo tajiri anapakia eneo lake, abiria anaondokea kule kule, wengine hawafiki kabisa hapa, selo hata veko wanakagulia wapi?
Square mita moja ni 22,500. Mwingine anamiliki square mita 40 kama alivyosema zaidi ya 900,000.
Maji kukatika stendi, maji yakikatika stendi tunaweza tukashinda siku nzima maji hakuna, inatulazimu kuingia madukani kununua maji kwa ajili ya kwenda uani. Mimi naomba Rais atufanyie mpango magari yarudi stendi jamani.
Akizungumza mara baada ya kupokea taarifa hiyo ya meneja wa kituo hicho pamoja na changamoto zilizotolewa na wafanyabiashara, mwenyekiti wa kamati hiyo Florent Kyombo ameahidi kushughulikia changamoto hizo, huku mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando akiwakumbusha wafanyabiashara waliolipia maeneo ya biashara katika kituo cha biashara cha Afrika Mashariki kuanza kufanya biashara.
Kila mwananchi katika kila sehemu apate uwakilishi wa bunge. Kwa hiyo hapa tupo kwa mahususi kuwakilisha wananchi wote. Hivi vilio vyote, maombi yote ambayo yanaenda kwa Mheshimiwa Rais, yote tumeyapokea kwa sababu ndiyo kazi yetu ambayo tumetumwa kufanya.
Kwa wale wafanyabiashara ambao wameshalipia na bado hawajafungua biashara katika kituo hiki, tunawaomba na kuwasihi sana waweze kuja na kufungua biashara zao, kwa sababu tayari miundombinu yote ipo tayari.
Kisa Mwepiana, Channel.
Chama cha mawakala wa forodha na wadau wa bandari TAKASA kimetetea pendekezo la tozo mpya ya maboresho ya miundombinu ya bandari maarufu kama Port Infrastructure Development Levy by Paid PID, kikisema ni suluhisho la muda mrefu kwa changamoto za msongamano wa mizigo na ucheleweshaji wa huduma bandarini. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Ephraim Mwankusye amesema tozo hiyo mpya imeboreshwa baada ya serikali na mamlaka ya bandari Tanzania TPA kusikiliza maoni ya wadau, ambapo kiwango cha awali cha asilimia 9 cha tozo kimepunguzwa hadi kufikia asilimia 4.5 ya ushuru unaolipwa. Aidha, mwenyekiti huyo amesema hatua hiyo inaonyesha dhamira ya serikali ya kupunguza mzigo kwa wafanyabiashara huku ikiendelea kutafuta fedha za kuwekeza katika upanuzi wa miundombinu ya bandari inayokabiliwa na ongezeko kubwa la mizigo kila mwaka. Amesema kwa sasa bandari ya Dar es Salaam inapokea zaidi ya tani milioni 32 za mizigo kwa mwaka, wakati miundombinu iliyopo ina uwezo wa kuhudumia takribani tani milioni 26 pekee, hali inayochangia msongamano wa meli na kucheleweshwa utoaji wa mizigo.
Baada ya PID kuwepo, kuna uboreshaji wa reli ya kisasa pia itaweza kuwa sehemu ya mkakati wa TPA kuhakikisha mizigo bandarini inaondoka kwa wakati, kwa sababu tayari reli kama SGR itakuwa iko linkage na bandari, tofauti na sasa bado huo mchakato haujafanyika.
Lakini pia tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa bandari kwamba miundombinu inayozungumziwa sio tu ujenzi wa magati, bali ni ujenzi wa miundombinu ambayo yanaingiliana na bandari. Mathalan Wanatuambia kutoka kuna ujenzi wa barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Viwango Tanzania TBS limewataka wauzaji na waandaaji wa chipsi kuhakikisha wanafanya shughuli zao kwa kufuata taratibu zote za kiafya. Lengo ni kumlinda mlaji pamoja na kuendelea kuvutia wateja katika biashara yao. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu TBS Dr. Ashura Katunzi wakati wa ufunguzi wa semina kwa wauzaji wa chipsi mkoa wa Dar es Salaam iliyolenga kuwakumbusha namna bora ya kufanya shughuli zao huku wakilinda afya za walaji. Dr. Katunzi amesema TBS imeamua kuangazia makundi kama hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatumiwa na asilimia kubwa ya watu kujipatia chakula, huku akieleza mpango huo kuwa utasaidia kufahamu namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo madhara ya kurudia matumizi ya mafuta ya kupikia pamoja na vifungashio.
Kwa hiyo sisi kama TBS tumejiongeza na tumeona ni muhimu basi hawa wadau wetu tuwaite na tuwape elimu mahususi kuhusu kanuni bora za kuzingatia wakati wa uandaaji wa chakula hicho ili kiwe salama, lakini pia matumizi sahihi ya malighafi wanazozitumia hususan mafuta, namna gani kuhakikisha mafuta wanayoyatumia yanaendelea kuwa salama, namna gani watambue mafuta yatunzwe yaendelee kuwa bora na salama, ili mwisho wa siku anapoyatumia na kutoa ile bidhaa iendelee kuwa bora na salama.
Kwa mafunzo haya sisi unatupa tuna mabadiliko kidogo, sababu unajua wengi tunafanya kienyeji. Sasa tunapokuja kwenye mafunzo kama haya, kuna vitu tunajifunza pia kuweza kubadilisha, hasa kuboresha afya, ndo kila kitu, kulinda afya za wateja wetu. Nafikiri ni hilo.
Na mwisho wa habari za biashara na uchumi. Esther Mtebe atakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.